Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Leo nitaonyesha ninavyopika kashata za ufuta. Ni nzuri nzuri sana kwa kahawa, wao utaenjoy tu. Kwa hiyo unachotakiwa kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji yote husika. Cha kwanza kabisa utapima kikombe kimoja cha ufuta na utaweka katika kikaango chako ambacho umeshakiweka jikoni katika moto wa kiasi, na utaanza kukaanga ufuta wako mpaka uanze kubadilika rangi uwe rangi ya brown. Na ukishaona ufuta wako wote umebadilika rangi, umekuwa kama hivyo rangi ya brown, basi utautoa ufuta wako na kuweka pembeni. Na baada ya hapo utarudisha kikaango chako jikoni na kuchukua sukari robo kikombe ikifuatiwa na asali robo kikombe. Utatumia kikombe hicho hicho ambacho umepimia ufuta ndio utapimia sukari na asali. Na baada hapo vyote utavimimina katika kikaango chako ama sufuria. Unaweza ukatumia sufuria pia, lakini hakikisha haigandishi chini. Na baada ya hapo utachanganya sukari na asali kama unavyoiona, vichanganyikane vizuri na kuacha ijipike mpaka ianze kutoa mapovu, ndio uendelee na process nyingine. Na ukishaona vimeanza kutoa mapovu tu, chukua ufuta wako, mimina na utachanganya vizuri vipate kushikana kwa pamoja. Na ukisha vichanganya vizuri, ikipita dakika 1.5 hivi, dakika 2, zima jiko. Na baada ya hapo usiache mchanganyiko wako ukaendelea kukaa kwenye moto, vitagandana vikiwa viko jikoni. Kwa hiyo as soon as ukishaona vimechanganyikana vizuri, vimepita dakika 2, zima jiko lako, andaa baking paper ambao utaipaka mafuta vizuri na utamimina huo mchanganyiko wako katika baking paper kama unavyoona. Na utaanza kusukuma ufuta wako kwa kutumia kigongo cha kusukumia kama unavyoona, kama vile unavyosukuma chapati, na utaisukuma mpaka iwe yote iwe flat, iwe na level nzuri. Kwa hiyo utaweka size ya unene ambao wewe utakaopenda. Kama unataka kashata zako ziwe very thin, basi utazisukuma ziwe nyembamba zaidi, ziwe kidogo ziwe nene nene, utasukuma size wewe utakayopendelea. Lakini hakikisha unaisukuma kabla haijapoa. Vile vile direct iko imetoka katika jiko bado ya moto moto, tumia baking paper itakuzuia wewe usipate kuungua na isipate kushikana shikana na kigongo chako cha kusukumia. Na baada ya hapa ukishamaliza kunakshi nakshi, sasa utaacha ipoe kabisa kwa muda wa dakika 30 45 mpaka lisaa zima. Na ikiwa imepoa vizuri, basi utachukua kisu chako na kuanza kukata. Utatumia kisu kikali Ili uweze kukata kwa mara moja na itakatika vizuri sana. Na utakata shape utakaopendelea, iwe mstatili, iwe mraba, iwe shape ya diamond. Na baada hapo ukishamaliza kukata, utaenjoy kashata zako kwa kutumia kinywaji chochote, iwe kahawa, iwe chai. Na huu ndio mwisho wa upishi wetu wa leo wa kashata za ufuta. Ni nzuri sana. Kama utakuwa na swali lolote kuhusu upishi huu utaniuliza katika comment section, au chochote cha kuniambia utaandika katika comment section. Usisahau kulike, usisahau kushare na pia msisahau kusubscribe kwa ambaye bado haja subscribe. Tutasikilizana tena wakati unaokuja insha Allah. Muwe na siku njema. Bye.